Harmonize ameposti hii picha ambayo inaonyesha akiwa amechorwa sura yake kwenye sehemu ya mwili wa huyu mtu ambaye hajamweka full, lakini ameweka kidogo tu, anaonekana sehemu ya hapo ambapo amechorwa tu, sehemu ya paja hii inaonekana hapa. Baada ya kuweka hiyo, Harmonize ameandika ujumbe usemao, "There are girls who love me dead. It's just hard for me trusting anyone again. Oh God, I wanna be single forever. I can't take lies no more. Thank you for this my dear. God bless you baby girl. But hey, I'm single." Anamaliza hivyo. Kwa hiyo inaonekana bwana huyu bibie pengine amejaribu kuchora labda kumshawishi mzee baba, bwana nimekuchora hadi kukuchora, labda Harmonize atajisogeza, lakini kaamua kupigia mstari akamwambia sana, mimi niko single bwana, sawa, nashukuru umenichora fresh nini, na najua warembo wananipenda mimi kufa, lakini sasa hivi ni ngumu mimi kumwamini mtu yoyote tena. Ndio hivyo, nataka kuwa single. Afu anasisitiza kabisa, Mungu, nataka kuwa single milele, sitaki tena kuchukua watu waongo. Asante kwa hili my dear, Mungu akubariki, lakini nipo single, anasisitiza Harmonize. So ni kama bibie huyu ambaye amechora hii tattoo, kwa mjibu wa Harmonize amegonga mwamba. Mzee baba yuko single na hahitaji, mlango umefungwa. Kwa hiyo baba, mambo ni mazito kweli kweli. Sasa bwana, tunafahamu pia Harmonize aliweka bango pale kwa ajili ya Kajala, ili warudiane, wakarudiana. Sasa hivi bango limebadilika, limeandikwa single again. So mzee baba yuko serious kweli kweli, lakini wajuzi wa mambo wanajaribu kudodosa dodosa, pengine Harmonize bwana anacheza tu na akili za watu, pengine kuna jambo linakuja, si unajua tena mambo ya kiki haya na nini, pengine kuna ngoma tusubiri ambayo itaitwa single again, ama kuna jambo lolote, ama ameona tu upepo haujakaa vizuri, hebu kidogo niongelewe mjini na hivyo, unajua mambo ya wasanii tena, inawezekana hicho pia kikawa ni fact mojawapo ya kumfanya Harmonize aweze kuweka bango na kuandika hivyo. Lakini pia kama hivi kachora na tattoo na hawa watu na nini, vyote haviachi, vinazidi kusogeza jambo na kusogeza upepo wa kile ambacho pengine anataka kukifanya. Labda ndio hivyo ameamua maisha yake basi awe single, lakini tunafahamu kashapita na warembo wengi sana. Tunafahamu shakuwa na Jacqueline Wolper ambaye sasa hivi ni mke wa mtu Rich Mitindo, aishakuwa na mzungu, namzungumzia Sara, lakini pia Mama Zuu ambaye amepata naye na mtoto Kajala, Brianna na wengine wengi ambao wamepita nao hao. Wengine pengine hatuwajui kitambo hicho, lakini ndio hivyo. Sasa hivi sasa naona amekoma kabisa, amefunga mlango, ameamua kuwa single mazima. Wacha tusubiri tuone mwisho wa siku itakuwaje. Kikubwa subscribe hapo uendelee kupata story nyingi zaidi kupitia Msasa. Msasa kisasa zaidi.